Umemumaliza. Kuna kitu unaweza mpangia mwingine, unadhani unamharibia, kumbe kwa taarifa yako ni Mungu alikusukuma ufanye ile jambo ili Mungu alithibitie lile jambo, amuinue yule mtu. Unaweza tengeneza mikakati mibaya ya kuharibia mtu wa Mungu, ya kuharibia mwenzio, kumbe hukujua kwamba ni Mungu amekusukuma ufanye hilo libaya, hilo jambo mbaya, ili umtengenezee mkakati. Unaweza tengenezea mtu njama, unamtengenezea mipango, unamtengenezea mikakati mibaya, unajua unaenda kummaliza. Kama vile Yesu alimweka msalabani, wakajua anamalizika, kumbe wanamuinua juu, ufalme wake uwe juu ya ufalme zote. Unaweza panga kitu kibaya juu ya mwenzako, unadhani ndio atamalizika sasa, kumbe ni mawe unayapanga apande vizuri, afike juu zaidi. Atakapopanda aisee, wewe utabaki chini na anabaki juu zaidi. Angalisho na mawe unaokusanya kumtupia jirani yako, yale mawe yatageuka ngazi ya kupandia. Kuna watu ambao hawana nguvu ya kukuinua, wana nguvu ya kukupiga tu.
Yes.
Kuna watu hawana nguvu ya kukunenea mazuri, wana nguvu tu ya kukunenea mabaya. Sasa Mungu yeye ana nguvu ya kukuinua na ana nguvu ya kukunenea mazuri. Sasa Biblia inasema Bwana atatumia vyombo vidhaifu ili kuchanganya wenye nguvu. Sasa wale maadui wako hawana nguvu ya kukunenea mazuri, Mungu atatumia udhaifu wao wapange mabaya juu yako. Katika ule udhaifu wao wa kupanga mabaya, pale pale ndio Mungu atakuchomolea.
Yes.
Ndugu za Yusufu walijua wanamwangamiza, walijua wanamtenga na baba yake. Kumbe njama ya kumuuza kwa wageni, njama ya kumuuza Yusufu kwa wanabiashara ilikuwa usafirishaji wa wepesi wa kumfikisha kwa Farao kupitia nyumba ya Potifa. Majaribu iliyo ndani yako ni usafiri wepesi, ni usafiri wa haraka, ni usafiri usio na gharama kubwa ya kukufikisha kwenye muujiza wako. Yako majaribu mengine hayakuja kukumaliza, yalikuja kukurahisishia mapito.
Aha. Ehe. Aha.
Maana Mungu aliona wasipokufukuza kwenye hiyo nyumba ya watu, hautakasirika ili ujenge nyumba yako, hautawekaweka hela ili ujunue nyumba yako.
Aha. Yes. Aha.
Mungu akaruhusu mwenye nyumba apatwe na chuki juu yako.
Aha.
Chuki ya mwenye nyumba sio laana kwako, ni baraka yako. Mwenye nyumba asingekasirika, wewe hungiweka hela na kukusanya hela, lakini sababu alikasirika, Mungu akamsukuma akutukane, akudharau, ukapandwa na hasira, ukasema sitatumia pesa vibaya tena. Katika hiyo hasira hiyo ndio Mungu anakuinua sasa. Katika hiyo hasira hiyo ndio Mungu anabadilisha historia. Pokea hasira ya kimungu. Majaribu unayoyapitia sio laana, mengine yamekuja kukurahisishia baraka.
Aha. Aha.
Adui yako saa zingine sio adui, adui yako saa zingine ni changamoto ya kukusaidia ukimbie mbio elekee kwenye baraka zako.
Aha.
Kaka zake na Yusufu hawakusubiri hata afikishe miaka 45, walianza mpiga vita akiwa mdogo, wakazani wanamuua mapema, kumbe wanamsukuma aende haraka awe waziri haraka haraka, nenda haraka, nenda haraka awe waziri, nenda haraka, nenda nenda. For something to happen, something else must happen.
Aha.
Ili kitu kitokee, lazima kitu kingine kitokee kwanza.